This is BM TV online channel.
Nashukuru ndugu waandishi wa habari. Kwa jina naitwa Shamim Mohamed, ni mgombea jimbo la Buchosa. Kilichonisukuma zaidi ni kwamba nahitaji kuisaidia na mimi Buchosa yetu. Kama mama nimeguswa kuisaidia Buchosa.
Na pengine utaisaidia kwa namna gani endapo utapewa ridhaa ya kuwa mbunge wa jimbo la Buchosa?
Kitu kikubwa ni kuungana na wananchi wakajua nini ambacho unakihitaji na wenyewe wanakihitaji. Hapo ndio huwa mnaweza kulisukuma gurudumu. Sio leo umechukua fomu, bahati nzuri umeshinda, alafu ukaenda mazima ukawasahau wananchi wako, inakuwa sio kitu kizuri. Lakini pia anachokitamani kikubwa ni kuwasaidia watoto ambao hawana vipaji. Ndio ndoto yangu huwa kubwa. Kuna watoto wanaoishi kwenye mazingira magumu sana, lakini wana vipaji vikubwa. Ina maana ukishashika kama ni ubunge, utaweza kuwasaidia watoto hapa na pale na watajua mchango wako. Sijui umenielewa?
Wewe ni mama na umetia dhamira kwamba unataka kuwasaidia wananchi kupitia uwakilishi kwenye jimbo la Buchosa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Umeona pengine umegundua kwa sababu kiongozi aliyekuwepo ni baba, kiatu hicho sasa unataka ukivae wewe kuwasaidia watu wa Buchosa.
Ni kweli, lakini sio kwamba kwa sababu ni baba kwamba baba hawezi. Baba anaweza, lakini ni vitu ambavyo watu mnapokezana vijiti. Ikiwezekana Mungu ikimpendeza anakupokeza kijiti. Yeye alikuwa na mambo yake aliyokuwa ameyalenga kwamba mimi nitafanya hichi na hichi na hichi. Lakini na mimi labda nikaona Buchosa yetu kwa kasi alionayo Mheshimiwa Magufuli ndio iliyonisukuma kubwa kabisa niweze kumsaidia kwa kasi yake. Ndio.
Nakushukuru sana, kila la heri.
Asante, asanteni.
Yes, mimi kwa majina naitwa Mwalimu Moses Masamaki Francis. Natokea kata ya Bukokwa, kijiji cha Bukokwa. Kijiji cha Bukokwa ndipo nilipozaliwa mimi. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua fomu. Nimetia nia ya kuteuliwa kuwa mgombea wa ubunge kwa jimbo la Buchosa. Kwa nini nimefanya hivyo? Kwa sababu mimi ni mzalendo, ni mwadilifu, nina ushirikiano, lakini ni mchapakazi. Na hakikisha nitaleta maendeleo makubwa ya jimbo la Buchosa kwa kuzingatia hivyo vigezo. Lakini zaidi ya yote nimeamua kutia nia hii kwa sababu ya changamoto zilizopo katika jimbo la Buchosa ambazo zimekuwa sugu. Hivyo nitashirikiana na wananchi pamoja na mamlaka nyingine za serikali kuhakikisha kwamba tunatatua kero na changamoto zilizopo katika jimbo la Buchosa. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na wananchi kwa ujumla, hususan wa jimbo la Buchosa, naomba waniunge mkono, waniteue mimi nikawe mwakilishi bora katika bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nahakikisha nitatumia busara, maarifa na kipaji nilichopewa na Mwenyezi Mungu kuhakikisha kwamba tunaleta maendeleo makubwa kwa jimbo la Buchosa. Nina nguvu za kutosha, nina busara na maarifa ya kuhakikisha kwamba nawakilisha, nawasilisha na kufikisha hoja. Nitatoa hoja na kuzitetea kwa maslahi mapana ya jimbo la Buchosa. Kwa pamoja tutasonga mbele kwa kipindi ambacho nitakuwa nimeaminiwa na wananchi kwenda kuwatumikia na kuwawakilisha. Peke yangu siwezi, bali nitashirikiana na wananchi wa jimbo la Buchosa. Vipaumbele ni katika masuala zima ya afya, elimu, michezo, uwezeshaji, hususan ajira, walemavu, wanawake pamoja na vijana. Lakini zaidi miundombinu sitasahau ya barabara, maana bado ni changamoto katika jimbo letu la Buchosa. Kwa hiyo nitahakikisha kwamba mimi ninatoa hoja kuibana serikali kuhakikisha kwamba wanaweza kutekeleza kwa kufuata ilani ya Chama cha Mapinduzi itakavyokuwa inasema. Mimi nitakuwa mfuatiliaji wa ilani hiyo kuhakikisha kwamba inatekelezwa, kwa sababu yapo yameandikwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio tumeona watia nia.
Wanashindwa kwa sababu wanakuwa hawana uzalendo ndani yao, wanakuwa na maslahi yao. Ukiwa na uzalendo utakuwa mwadilifu, utakuwa na ushirikiano, baadaye utakuwa mchapakazi. Mimi ni kijana ambaye nimejitokeza, ninao uwezo wa kufanya hayo, ninao uwezo wa kutekeleza majukumu hayo kwa ufanisi wa hali ya juu. Bwana Buchosa waniamini, wanipe, waone maendeleo ya kasi yatakavyokuwa katika jimbo la Buchosa ndani ya miaka 5, na uhakika Hawatajutia, watakuwa na jembe litakaloenda kuwakilisha katika bunge la 12 Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Pengine unaweza.
Nimechukua leo asubuhi fomu ya kugombea ubunge jimbo la Buchosa kwa mara nyingine tena, na bahati nzuri nimejaza kwa ukamilifu na nimezirejesha muda mfupi uliopita. Kwa nini ninaendelea kuomba ridhaa ya wanabuchosa kunichagua kuwa mwakilishi wao? Nadhani Buchosa nilikoikuta na ilipo leo, mafanikio ni yanajieleza yenyewe. Sina hata sababu ya mimi kukaa kuwasimulia wanabuchosa kitu tulichofanya katika miaka hii 10 iliyopita. Kila jambo watu tunafanya kwa malengo. Mimi ninayo malengo yangu, yani vision nilionayo ya Buchosa. Sasa sijafika pale ambako ninataka Buchosa iwe. Nikiifikisha pale, nitawaachia vijana, wako wengi tu wanasiasa vijana, tutawaachia waendeleze sasa kuipeleka Buchosa mbele zaidi ya vision niliyokuwa nayo mimi. Kwa hivyo, kwa vile wanabuchosa wananielewa, naamini kwamba watanipigia kura nyingi tu, kwanza wana CCM wenzangu katika kura hii ya maoni, lakini pia hata kwenye uchaguzi mkuu nina hakika 100% kwamba nitachaguliwa na kushinda, kwa sababu wanakiona kilichofanyika ndani ya miaka hii 10 ambayo mimi nimekuwa mwakilishi wao.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.